Ili akose kunawiri katika imani, akose kunawiri katika maombi, akose kunawiri katika huduma, akose kunawiri katika ulimwengu wa kiroho, akose kunawiri katika nguvu za kiroho, akose kunawiri katika njia hizi, akose kunawiri katika imani yake. Madhabahu haiwachii mtu nafasi. Madhabahu inafinyilia vipawa, madhabahu inafinyilia huduma, madhabahu inafinyilia maombi. Na leo unapata kwamba watu kuomba waombi, wakati mtu anapoingia katika maombi anachoka, wakati mtu anatafakari hata kusikiza neno anachoka, kwa sababu madhabahu inakuja inafinyilia katika nguvu za rohoni, siishe nguvu. Ujue wakati wanapoua kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani mwako, wakati wanaua huduma ambao uko ndani mwako, sasa ndio chanzo ya kuharibu maisha yako na hakuna chochote ambacho utawezewa. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba chanzo ya watu wengi kuteseka au chanzo ya maisha mengi watu kuhangaika ni kwa sababu ya kutojua yale madhabahu ambao wamesaliwa. Madhabahu ambao wamesaliwa wametoka katika kizazi gani? Babako alikuwa na madhabahu gani? Mamako amekuwa na madhabahu gani? Kwa kina mamako kuna madhabahu gani? Kwenyu kule nyumbani kuna madhabahu gani? Kwa kina shosho kuna madhabahu gani? Kwa kina baba kuna madhabahu gani? Kwa hivyo ni kutazama madhabahu haya ni madhabahu gani ambayo imesimama katika familia. Na ndio mnaona kwamba wakati mnapanga mambo, wakati mnaanza kutafuta Mungu, wakati mnaanza kupanga mambo zenyu kwa ajili ya kusonga mbele katika maisha, madhabahu inapinga, madhabahu inakuja inazuia ili usipate kusonga, ili usipate kupiga hatua katika njia ya madhabahu. Madhabahu imekuwa ni njia moja ya kufanya mwanadamu aweze akapiga hatua. Madhabahu imekuwa imefanya mwanadamu aweze akasonga. Madhabahu inafanya mwanadamu aweze akafikiria jambo lolote lizuri akalifanye katika roho yake. Watu wa Mungu, safari hii tunaishi na kila mmoja anatamani huyu Yesu Kristo asimame pamoja naye. Kila mmoja anatamani huyu Yesu Kristo ajibu maombi yake. Kila mmoja anatamani huyu Yesu Kristo aseme pamoja naye. Kila mmoja anatamani huyu Yesu Kristo asamehe dhambi zake. Kila mmoja anatamani huyu Yesu Kristo ainue huduma wake. Ulianza vizuri ukiwa shuleni, ulikuwa muombezi, ulikuwa mhubiri, umefika mahali unaanza kudidimia. Hakuna siku madhabahu itakuachia furaha, hatutamtumikia Mungu vile unataka. Hakuna siku madhabahu itakuacha unawiri kimaisha vile unataka. Hakuna siku madhabahu itakuacha ufaulu jinsi vile unafikiria. Je, siku ya leo unafikiria nini katika maisha yako? Je, siku ya leo unafikiria nini katika huduma wako? Je, siku ya leo unafikiria nini katika msimamo wako wa maombi? Je, siku ya leo unafikiria nini katika uhusiano wako na Kristo Yesu? Kwa hivyo ndipo wakati umefika ukaanze kufikiria njia ya kupigana haya madhabahu, ukaanze kufikiria njia ya kupigana hizi mizimu, ukaanze kufikiria njia ya kupigana na hao maadui, ukaanze kufikiria njia ya kuangusha hizi miungu, ukaanze kufikiria njia ya kung'oa haya madhabahu, kwa sababu hakuna siku madhabahu itakuunga mkono katika mafanikio yako. Hakuna siku madhabahu itakuunga mkono katika huduma wako. Madhabahu za familia ni za kuangamiza na kuangamiza na kuangamiza. Kwa hivyo siku ya leo Yesu apiganie mtu, na Yesu aondoe madhabahu juu ya mtu, na Yesu asifungue mtu, na Yesu asimamishe mtu in Jesus name. Safari ya imani inataka uvumilivu. Safari ya imani inataka maombi. Safari ya imani inataka maombi kwa wenye haki, wale wanaomtafuta Mungu, wenye haki, wale wanaomlilia Kristo, wenye haki, wale wanaomtazamia Bwana. Safari ya imani inataka maombi siku zote tunapoishi hapa duniani. Maombi ni jambo la muhimu. Maombi ni jambo la muhimu. Maombi, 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 maombi. Safari ya imani, safari ya imani, safari ya imani, safari ya imani. Maombi, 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 maombi. Hakuna mtu atakayecheza na wewe. Hakuna mtu atakubembeleza. Hakuna mtu atachekacheka na wewe. Hata angalau nyinyi ndio mnacheza cheza hapa hivi.
Sema kwamba muombe. Watu wengi hawana time ya kuomba, watu wengi hawana muda wa kuomba, lakini wakati umefika ambao Bwana ananiambia sasa, lile kanisa linaloamka kuomba, basi anaenda kusimama pamoja nalo. Lile kanisa linaloamka kuomba, anaenda kusimama pamoja nalo. Lile kanisa linalosimama katika maombi, basi Bwana ataenda kusimama pamoja nalo na atalisaidia na atalitetea katika maisha yao. Kwa hivyo tujua kwamba katika njia hii au katika uamuzi mwanadamu anapochukua kuokoka, ni lazima ufanye uamuzi mzuri ambao hautaleta effect yoyote katika maisha ya mwilini na katika maisha ya rohoni. Haitaleta effect yoyote katika maisha ya mwilini na katika maisha ya rohoni. Maisha ya mwili tunajua kwamba kila mmoja lazima awe mbioni kutafuta jinsi vile atajikimu katika maisha, na pia maisha ya rohoni ni kila mmoja lazima atafute jinsi vile atakuwa na uhusiano mzuri na Mungu wa Israeli. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba safari hii ya imani ni safari ambayo inataka sana uvumilivu, ni safari inataka maombi, safari inataka sana imani, ni safari inataka sana toba, kulia mbele za Mungu, kutubu, kuachana na yale madhabahu ya familia. Watu wabarikiwa. Ni wakati ambao kanisa linapitia kwa kipindi kigumu sana, lakini lile jambo ambalo nitalinena na kulisema ni kila mwanadamu ambaye amezidi kunyenyekea mbele za Bwana, kila mwanadamu ambaye amezidi kumtazama Bwana, ni kila mwanadamu ambaye amezidi kumtumainia Kristo, basi akazidi kuwa tayari kwa ajili ile siku jinsi vile inavyokaribia. Mwanadamu akazidi sana kutubu, mwanadamu akazidi kuwa na ushirika mzuri na Kristo. Jinsi unavyoitunza kazi ambao umeajiriwa, tunza utakatifu wako, ushirika wako na Kristo. Vile unatunza maisha yako, vile unatunza familia, tunza hivyo ushirika wako na Yesu Kristo wa Nazareth. Safari hii inataka maombi, uvumilivu. Safari hii inataka bidii, watu kumtafuta Mungu, watu watakaoamka waseme ya kwamba roho yangu ninatamani kumtumikia Yesu, natamani nitembee pamoja naye. Wakati ambao madhabahu zinazidi kupinga huduma uliomo ndani mwenyu, zinazidi kupinga hii safari ambaye Kristo amewaitia, ambaye Kristo amewachagulia, ambaye Kristo anazidi kuonekana siku zote na kila saa kwa ajili ya kuwatetea enyi watu wa Mungu. Msije mkachoka, msije mkarudi nyuma. Vita ni vingi, madhabahu inapigana huduma vilivyo, maadui wanazidi kuwafuta, kuwarudisha nyuma, maadui wanazidi kuwazia mabaya, na ni kwa sababu tu urudi nyuma katika imani, katika maombi na katika safari ya kumfata Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth. Tuzidi kuvumilia katika hali zote tunapitia, tuzidi kuwa wavumilivu, tuzidi kujikaza kufunga na kuomba, tuzidi kujikaza kutunza utakatifu. Hakuna ajuaye siku wala saa, hakuna ajuaye tarehe wala mwezi, hakuna ajuaye mwaka au wakati. Tuzidi kutunza utakatifu ili tushinde nguvu ya yale madhabahu ya familia, kuivunja na kuibomoa, na Kristo asimame ndani mwetu. Zidi kujitakaza, zidi kujitakaza, zidi kujiprepare, zidi kuwa mwaminifu katika Kristo, Jinsi umekuwa mwaminifu katika kazi ya mikono, jinsi umekuwa mwaminifu katika kutunza maisha yako, zidi kuwa mwaminifu kati yako na Kristo Yesu wa Nazareti. Tunapozidi kuendelea, leo tunapata kuona kwamba vipawa za rohoni zimefinyiliwa, vipawa za rohoni zimefungwa, vipawa za rohoni zimesimamishwa mbali na kanisa la Kristo. Anayepigana na huduma ili huduma ukose kusimama, Yesu Kristo ako tayari kupigana na huyo adui, kupigana huyo mtesi, kupigana huyo mchawi, kupigana na magonjwa, kupigana madhabahu, kupigana hali zote tunapitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Safari ya maombi, safari ya imani, safari ya maombi, safari inataka imani. Yaani safari inataka imani na maombi. Tusije tukaipenda dunia hii tukajua kwamba hatutaondoka katika hii dunia. Yaani kanisa linazidi kujitakaza, kanisa linazidi kutubu, kanisa linazidi kumlilia Mungu, kanisa linazidi kutafakari neno la Mungu siku zote wanapokuwa wameishi hapa duniani. Watu wabarikiwa. Je, unajua madhabahu ya kwenyu inakutesa? Je, unajua madhabahu ya kwenyu inakuwazia mabaya? Je, unajua madhabahu ya kwenyu inakuwazia mabaya? Je, unajua madhabahu ya kwenyu inakufikiria mabaya? Je, unajua madhabahu ya kwenyu inakupangia mabaya? Kwa sababu ya wokovu kurudi chini, huduma kurudi chini, safari hii irudi chini, shetani ni kupigana kanisa. Shetani ni kupigana watu wa Mungu ambao wamesimama. Shetani ni kupigana wale watu wanamaanisha, wale watu ambao wanamtaka Kristo, wale watu ambao wanamtaka Yesu. Shetani hana haja na mtu mwenye alikwisha anguka. Yeye alimalizana naye mapema mapema, akasema ah, huyu tumemaliza huyu. Hapo hivyo hawezi akasimama, hapo hivyo hawezi akapigana, kwa sababu hakuna kile cha atakuwa anapigana, hakuna kile ambacho atakuwa anapigana. Lakini anapigana kwa wale ambao wamesimama, wale ambao wanataka kumtumikia Yesu, wale ambao wamejitoa, wale ambao wamejitoa, wanatafakari usiku na mchana, wanatafakari, wanatafakari hilo neno, wanatafakari, wanatafakari hilo neno, wanatafakari, wanashindwa kujua kwamba twende wapi, tuokolewe namna gani, tuokolewe kwa njia gani, tusimame namna gani. Natamani mtumikie Yesu, natamani nitumikie kazi yangu ya mikono. Utafanya nini? Zote ziko na muhimu. Kazi ya duniani inatunza mwili wa dunia. Kazi ya duniani inatunza mwili wa dunia na mahitaji ya duniani, lakini kazi ya rohoni inatunza ule ufalme ambao tunautazamia, inatunza yale maisha ambayo inakuja, inatunza kazi ya rohoni. Sasa utaua kazi ya rohoni ili utunze kazi ya mwilini, utengeneze maisha ya duniani, alafu baada ya hayo ni wapi ambao utakuwa unaelekea? Umelisha mwili vizuri, umetengeneza mwili vizuri, umefanyisha mwili vizuri raha ya mwili, alafu raha ya rohoni umeinyima roho, alafu natarajia kwamba mwisho unaenda katika uzima wa milele, mwisho unaingia katika utukufu wa Kristo, mwisho uende katika nyumba ya Baba. Itawezekana? Wakati ambao umekamilisha matendo ya mwili vizuri, lakini ukakosa kutengeneza matendo yale ya maisha yanayokuja, sasa itakuwa namna gani hapo, mtu wa Mungu? Wakati ambao Kristo anazidi kulilia kanisa na kutazama kuona kwamba je, ni wangapi wanaoamini hii Injili? Ni wangapi ambao wanazidi kutubu na kukaa katika utakatifu tu? Ni wangapi ambao wanazidi kutetemeka mbele za Mungu? Ni wangapi ambao wanazidi kuogopa hii Injili? Wanazidi kulitunza vazi. Watu wamekamata hii dunia sawasawa. Watu wanatafuta mali za dunia kuliko kumtafuta Yesu. Watu wanatafuta maisha ya dunia vilivyo na bidii na nguvu zao zote kuliko kumtafuta Yesu. Watu wanatafuta vizuri vyote na nguvu zao zote kuliko kuweka nguvu kulitafuta hili jina, kulitafakari hili jina, kumtafuta Kristo katika maisha yenu.
Na muda sasa huu ndio ndipo nasema ya kwamba kanisa, wakati ambao tumefika, tunapoweka bidii kutafuta maisha ya dunia, tuweke bidii pia kutafuta uzima wa milele. Tuweke bidii siku ya maabudu, tuingie kwa maabudu, siku ya kazi tufanye kazi. Lakini tunapata kwamba mpaka siku ya maabudu wengine wanapuuza, wanakataa neno la uzima, wanakataa neno la baraka. Sasa unasema kwamba ile siku inapofika nitaenda katika uzima wa milele. Hakuna siku utachukua panga na ilo panga unataka kukata mti ni hujalinoa, wewe mwenyewe ndio utakuwa unaumia. Na ilo panga unapolinoa linapokuwa na makali, basi jua kwamba unapoanza kukata mti, mti utakatika haraka, kwa sababu ilo panga liko na makali, limekata mti haraka na kazi imekuwa rahisi. Sasa wewe unangoja ile siku ya mwisho ndio useme unataka kuanza kutubu. Wakati ndio huu, wakati unapata injili ya toba na matengenezo, kukuja kwake Yesu Kristo, na unafanya waamuzi, unasema hapana, na sasa nimpokee Yesu, na sasa nianze kulitafakari hilo neno, na sasa nichunguze njia zangu, na sasa nifanye kazi ya Mungu kwa bidii. Ni wangapi ambao nitawahubiria, hata ni wangapi nitawaelekeza tu niwapeleke basi kwa nyumba ya Mungu ili wapate kuokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa la Kristo la siku ya leo tumeweka bidii ya kutengeneza maisha ya duniani, lakini maisha inayokuja hatujaweka bidii kutengeneza, maana sisi ni vipofu na hatuoni kule tuendapo. Na ndipo maandiko inasema katika Matthew chapter number 15 verse number 13, watu wabarikiwa. Matthew 15 verse number 14, kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo mtakatifu ni mlango wa 15 mstari mdogo pale tunasoma 14, kanisa la Kristo Yesu.
Mstari wa 14. Waacheni, hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Kwa hivyo ndipo akasema kwamba mwacheni, hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Kwa hivyo kiongozi kipofu akimuongoza kipofu, basi wote watatumbukia katika shimo. Kwa hivyo sasa tunafaa tuangalia kwamba tunapoendelea kutengeneza maisha ya duniani, tunapoendelea kutengeneza kazi ya duniani, pia tuwe mbioni kutengeneza maisha yanayokuja. Pia tuwe mbioni kutengeneza maisha ya uzima wa milele, kwa sababu baada ya kumaliza haya maisha sasa tutakuwa tunakaribishwa katika uzima wa Kristo. Na si kila mmoja tu, kwa sababu tunaenda kanisa, unahubiri, unaimba wimbo za Injili, si kila mmoja ataenda, hapana. Kwa hivyo maisha duniani ni muhimu tutengeneze, lakini je, tunatengeneza pia yale yanayokuja? Yale yanayokuja pia tunayatazama namna gani? Tunayatazama namna gani pia ili tuitengeneze, tusije ile siku inapofika alafu tuseme ya kwamba niliambiwa sikufanya, alafu sema kwamba niliambiwa sikufanya, nilisikia sikufanya. Tunapokuwa mbioni tutengeneze maisha yetu ya duniani, pia tuwe mbioni hivyo kutengeneza maisha ya ufalme wa mbinguni. Je, unatengeneza maisha yanayokuja kwa njia gani? Una support kazi ya Yesu Kristo? Umesimama na mchungaji? Umesimama na huduma ambao unashiriki siku ya leo? Umesimama namna gani ya kazi ya Kristo? Unasikia namna gani hilo neno, na hilo neno ukakubali liingie katika ndani ya roho yako? Kwa hivyo maandiko ikasema kwamba wacheni, hao ni viongozi vipofu. Kiongozi kipofu akimuongoza kipofu, basi watatumbukia katika shimo. Na mimi ndipo nimekuja ninasema ya kwamba je, unapokuwa na bidii kutengeneza maisha ya duniani, pia kuwa na bidii kutengeneza maisha yanayokuja. Sauti ya mtu inayelia katika nyika, tengenezeni njia ya Bwana, maana mtu asiyojua saa wala siku, mwana-kondoo hushuka na kulinyakua kanisa. Na wakati umefika ambao kanisa limebaki katika giza, kanisa limebaki katika ulimwengu ambaye linaweka bidii kutengeneza maisha ya dunia, lakini hawapo tayari kutengeneza uzima unaokuja. Yesu alikuja na anaponya watu. Yesu amekuja anabariki watu, kazi, ndoa, maisha mazuri, lakini tunafika mahali tunasahau kumtafuta Mungu. Inafika wakati tunaingia katika dhambi, tunasahau ule upendo wa kwanza. Wakati ulipompokea Kristo ulikuwa unamkiri Yesu ukilia machozi. Imefika wakati unaanza kumtenda Kristo dhambi. Imefika wakati unaanza kumwasi Kristo, na ndipo maandiko inasema kwamba wacheni, hao ni viongozi vipofu. Kiongozi kipofu akimuongoza kipofu, mwisho anatumbukia katika shimo. Nami ndipo nimekuja nikasema kwamba wakati unapokuwa na bidii kutengeneza maisha ya dunia, je, uko na bidii namna gani kutengeneza maisha yanayokuja? Au tutaweka tu bidii kutengeneza maisha ya duniani, lakini maisha yanayokuja hatujaweka bidii ya kuyatengeneza? Watu wabarikiwa. Neno la Bwana katika Bwana wangu Ambalo limesimama linatia nguvu katika Zaburi 110 mstari wa kwanza. Neno la Bwana katika Bwana wangu linanipa nguvu ya kusimama na kuhubiri, linanipa nguvu ya kusimulia habari hizi za siku za mwisho, linanipa nguvu ya kuambia wanadamu watubu, linanipa nguvu ya kuambia wanadamu wanapotengeneza maisha duniani pia wawe bidii na mbioni kutengeneza maisha yanayokuja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mstari wa kwanza pale, watu wabarikiwa tunapozidi kujifunza.
Zaburi 110 mstari wa kwanza. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Kwa hivyo neno la Bwana katika Bwana wangu, neno la Bwana katika Bwana wangu, huketi mkono wangu wa kuume, hata afanyapo maadui zako kuwa chini ya miguu zangu. Kwa hivyo wakati ambao mnazidi kuongozwa na viongozi vipofu wanaozidi kuwatabiria mali na mafanikio za dunia hii, lakini wamekosa kuliandaa kanisa, ndio ni vizuri wanangu niwaombee ili Kristo awabariki katika hii dunia, awainue katika hii dunia, lakini nisije nikasahau kukuambia kwamba anarudi. Zidi kujitengeneza, zidi kujiandaa. Vile unajiandaa kufanya kazi ya duniani, pia jiandae kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Watu wabarikiwa. Viongozi hao ni vipofu, na kiongozi kipofu akimuongoza kipofu, mwisho wanatumbukia katika shimo, mwisho wanaishia katika shimo. Wakati uko na bidii kutafuta maisha duniani, pia hiyo njia kuwa na bidii ya kutafakari neno la Mungu. Hata hiyo kazi ambayo amekupatia yeye ndiye amekupea, na hiyo kazi isifanye ukuje urudi nyuma. Hiyo kazi isifanye ukuje ukuwe mdhaifu. Hiyo kazi isifanye ukuje ukawa mtu mwenye hatuwezi ukaomba, hatuwezi ukafunga. Hapana, wakati unapofanya kazi yako kwa bidii, pia weka kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, maana baada ya kumaliza maisha ya dunia, ndio tulifanya kazi ya duniani kwa bidii kwa ajili ya kupata ajira, na pia tuweke bidii kumfanyia Mungu, maana mwisho itakapofika, sisi wote tunatazamia kuingia katika ufalme wa milele. Sisi wote tunatamani tuingie katika utukufu wa Bwana. Kwa hivyo tuweke bidii tunapofanya kazi ya duniani ili tupate jinsi vile tunaweza kula, jinsi vile tunaweza kunywa. Pia tuweke bidii kutubu na kuomba na kunyenyekea na kujituma kwa kazi ya Kristo na kusimama na kazi ya Kristo ili mwisho tupate kuingia katika uzima wa milele. Maandiko imesema kwamba wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Kiongozi kipofu akimuongoza kipofu, basi watatumbukia katika shimo. Wanangu, sitamani kuona mnatumbukia katika shimo. Wakati ambao Bwana anatusaidia, wakati ambao Bwana anatupigania, akizidi kutubariki katika dunia hii, akizidi kututumia kwa ajili ya kazi yake, na tujue ya kwamba siku inakuja hata nasi tutaondoka katika hii dunia, na wakati tunaondoka tuwe tumeifanya kazi ya Mungu vyema, na ile siku ikifika tupate kuingia kwa uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Akasema neno la Bwana katika Bwana wangu, atafanyapo maadui zangu, maadui ambao wamekutawala, maadui ambao wamemiliki maisha yako, maadui ambao wanapigana huduma wako, maadui ambao wanapigana ndoa yako, maadui ambao wanapigana ministry yako, maadui ambao wanapigana maisha yako, anapowafanya na kuwateza na kuwakanyaga na kuwaweka chini ya mguu wako.
Amen.
Na ni kwa wale ambao watakubali kutii neno la Kristo, wale watatembea katika utakatifu, wale watatembea kumheshimu Kristo, wale wenye wako na bidii kufanya kazi yao duniani, na hivyo hivyo ndio vile wako na bidii kumtafuta Mungu wa Israeli katika maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana amekuwa ni mzuri na Bwana ni mwema katika maisha yetu. Bwana ni mwema na ni mzuri katika maisha yetu. Kila wakati na kila saa kutamani sana kulibariki kanisa lake. Kila wakati na kila saa kutamani sana kuinua watu wake. Kila wakati na kila saa kutamani sana kuwasamehe watu wake. Kila wakati na kila saa anatuwazia mazuri. Katika Yeremia 29 mstari pale mdogo na 11, Bwana anatuwazia mawazo mazuri, wala si mafarakano, wala si mabaya, wala sio mambo itakayefanya roho zetu zihuzunike, bali ni mambo itakayefanya tuwe na nguvu katika roho, tuwe na nguvu katika jamii, tuwe na nguvu katika huduma, tuwe na nguvu katika msimamo wetu. Anatuwazia mawazo mazuri. Hata kama mwanadamu anawaza mawazo machafu juu yako, hata kama mchungaji anawaza mawazo machafu, hata kama rafiki anawaza mawazo machafu, hata kama ni mzazi anawaza mawazo machafu, lakini maandiko yanasema ni mawazo mema Bwana anatuwazia. Kwa hivyo kanisa la siku ya leo, usije ukasema anakuwazia mabaya. Wanapopitia katika majaribu, Basi majaribu inakuja ili usimamishe imani yako, na ndipo Paulo akaambia kanisa la Wakorintho ya kwamba jaribu alikumpata mtu lisiloshinda imani yake, na jinsi vile liliingia tena hivyo, kuna mlango utapatikana na litaondoka. Kwa hivyo majaribu inapokuja katika msimamo, jua kwamba Bwana anataka kusimamishe, jua kwamba Bwana anataka kuinue, jua kwamba Bwana anataka kufanya kuwa hodari. Vita vinatafuta wenye haki, vita vinatafuta watu wenye wamesimama, vita vinatafuta watakatifu, vita vinatafuta wenye bidii. Wakati unapopigwa vita, zidi kuwa mvumilivu, zidi kuwa mwaminifu, ili Bwana azidi kusimama pamoja nawe, ili Bwana azidi kukuinua, ili Bwana azidi kupigania. Wanaopigana pamoja nawe, Yesu atapigana pamoja nao. Wanaosimama kuhangaisha huduma wako, Yesu atapigana pamoja nao. Wanaosimama kukuteza, Bwana atapigana pamoja nao. Maandiko ikasema ya kwamba anatuwazia mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mafarakano, wala sio mawazo mabaya, wala sio mawazo machafu. Anatuwazia mawazo mazuri katika maisha yetu. Na ndipo Paulo akazidi kuhimiza kanisa la Wakorintho akasema kwamba jaribu alikumpata mtu linaloshinda imani yake, na jinsi vile limekuja tena, huo huo mlango utapatikana wa kutoka. Wanangu, wacha siku ya leo niwaambie, wakati maadui wanasimama katika maisha, jua ya kwamba wanakufuata, kuna kitu kizuri wamekiona, na wakati wameona kitu kizuri, wanaporudi nyuma katika kiroho, wanaporudi nyuma katika maombi, wanaporudi nyuma msimamo wako na Kristo, basi watakuhangaisha na watakuumiza. Wewe baki katika ule msimamo, wewe baki kudai Yesu Kristo, wewe baki kumlilia Jehova Nisi. Mahali penye ukapo Yesu ako pamoja nawe. Ndipo Paulo akaambia kanisa la Warumi ya kwamba unaamini namna gani hili neno, mahali penye uko pale ako mahali pale. Yesu amesimama pamoja na wewe, anazidi kupigania na kukuinua, anazidi kukutawala. Hata wanadamu wanaposimama, hata wakiungana wako wangapi, wakati ambao maandiko inasema kwamba Paulo alipokuwa ni mtumishi mzuri, hata wachungaji wakaona na wakashikwa na wivu, wakatoka wakasimama, wakasema tuungane, twende tufunge, twende tuombe, tusikule kitu chochote chini ya siku 40, tuwe tumemwangamisha huyu Paulo. Lakini tazama, Paulo alikuwa na Yesu, walitafakari mabaya, waliwaza mabaya, hakuna mtu aliyomweza Paulo. Wakati ambao Bwana amekusimamisha, wakati ambao huduma wako uko sawa, usihangaike wala usiogope, usitetemeke wala kwa jambo lolote, usiogope maneno wanayosema, usiogope chochote wanaongea. Bwana anakuwazia mawazo mazuri katika Yeremia 29 mstari wa 11. Watu wabarikiwa.
Mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kuwapa nyinyi tumaini siku zenyu za mwisho. Ninawawazia mawazo mema, ninawawazia matumaini mema, ninawawazia mambo mazuri, ninatafakari mambo mazuri juu yenu, ili kuwapa kanisa, kulipa kanisa matumaini siku zenyu za mwisho, kujitia nguvu, kusimama kwa msimamo, kuzidi kumwinua Jehova katika maisha yako, kumtazama Yesu Kristo katika maisha yako. Wakati ambao unapitia kipindi kigumu, wakati ambao mateso yanazidi kufuata ingine baada ingine, usiogope, zidi kusimama. Bwana naye atasimama pamoja nawe. Safari ya imani inataka uvumilivu. Safari ya imani inataka maombi. Safari ya imani inataka kutoba. Safari ya imani inataka kutubu na kusimama katika utakatifu. Usije ukatumbukia katika shimo siku ya mwisho. Usije ukaingia katika hilo ziwa la moto. Usije ukaingia katika ziwa liwakalo moto na mwisho ukaanza kulaumu ule mchungaji, ukilaumu wewe mwenyewe, ukilaumu wale marafiki. Masaa kama haya, wewe mwenyewe ufanye uamuzi na umfuate Kristo katika roho yako, in the mighty name of Jesus. Bwana awabariki, Bwana akawape ushindi, Bwana akawape afya, Bwana akawape amani, Bwana akawape nguvu siku zote mnapoishi hapa duniani. Neno lake limekuwa neno la baraka, neno la uzima, neno la uhai siku zote mnapoishi hapa duniani. Safari ni ya maombi, safari ni ya uvumilivu, safari ni ya toba, na Bwana atazidi kutubariki. O, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. O, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sisi wana wako mmekusanyika, angalia Bwana. O, sisi wana wako mmekusanyika, angalia Bwana. O, kanisa lako limenyenyekea, angalia Bwana. O, tumewacha vyote kwa ajili yako, angalia Bwana. O, tumenyenyekea, sina mwingine, angalia Bwana. O, rafiki mwema maishani mwetu, angalia Bwana. O, tumewacha vyote kwa ajili yako, angalia Bwana. O, tumenyenyekea maishani mwako, angalia Bwana. O, sina mwingine kando na wewe, angalia Bwana. O, tegemeo langu maishani mwangu, angalia Bwana. Ona nguvu zangu, sina mwingine, angalia Bwana. Rafiki mwema maishani mwangu, angalia Bwana. O, sina mwingine kando na wewe, angalia Bwana. Baba wa milele, ninakuhitaji, angalia Bwana. Simama na mimi kwa huduma wako, angalia Bwana. Tawala Baba mahali hapa, angalia Bwana.
Father. Oh, Baba, opokea sifa, opokea sifa, oh, sifa hizi ni zako, opokea sifa, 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 opokea sifa. Ni nani kama Yesu? Oh, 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 oh. Nani kama wewe? Jina la Yesu, jina, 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 jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa. Asante Bwana Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, nimeshukuru Yesu, nimesema asante. Heshima, utukufu, sifa Yesu Kristo na kurudishia kwa siku ya leo. Umekuwa pamoja nasi Bwana Yesu katika ibada hii. Umekuwa mwaminifu Yesu, umekuwa mwema, umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo Kristo, hata tangu tamatisha ibada hii. Baba, nabariki haya madhabahu wote Kristo ambao wamehudhuria ibada hii, Yesu Kristo naweka mkononi mwako. Simama pamoja nao, watetee, wapiganie, waongoze Mungu wa Israeli, ukifunja kila nguvu za kiuchawi, ukikemea kila madhabahu, kila nguvu za siri zozote zinazoinuka juu ya maisha yao, inayoinuka kinyume na maisha yao, ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Baba, simama pamoja nao, waongoze, waelekeze, wafanye Yesu Kristo kuwa mahodari, wawe wakuu katika maisha yao, wawe washindi katika safari hii. Wewe ni Mungu usiyoshindwa, wewe ni Mungu usiyolemewa. Baba, simama pamoja nao, watashukuru jina lako Kristo, watasema ni asante, maana hakuna mwingine kama wewe. Asante Kristo, wagonjwa wote wapokee uponyaji wao. Yesu, ukazidi kuwatawala na ukazidi kuwasaidia. Jina lako lizidi kusimama, lizidi kuwaongoza. Kemea kila madhabahu, kemea kila magonjwa, kemea kila visirani, kemea kila vifungo, kemea kila maadui, kemea kila uchawi, kemea kila vita kazini, madhabahu zinayoinuka katika kazi, changamoto, magonjwa, ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kazi nayompea ikawe ya baraka, hiyo kazi nayompea ukawe na amani, hiyo kazi nayompea ukawe na ushindi. Baba, simama pamoja na Joan Kristo kwa ajili ya kazi yake, ukazidi kumuinua na kumpigania Mungu wa Israeli, ukazidi kusikia ombi na kilio Kristo katika roho yake. Wewe ni Mungu ambaye umesimama pamoja naye, mtetee Mungu wa Israeli, mpiganie jinsi upendavyo, mtawale na kumuongoza, muonekanie Mpiganie Kristo, maana hakuna mwingine kama wewe. Amekukimbilia Bwana Yesu ili asiaibike katika maisha yake. Muongoze Bwana Yesu, mtawale mahali penyako pale, katika kazi anayehusika, katika kazi anayeifanya, katika kazi Baba anaitegemea. Mungu wa Israeli, ukazidi kuinua, ukazidi kuibariki, ukazidi kuitawala, maana hakuna mwingine kama wewe. Yesu Kristo, ni kulinganisha na kitu gani? Bali ni katika utukufu wako, ni katika nguvu zako, ni katika uwezo na mamlaka, ni katika upendo na nguvu. Bwana Yesu, ukizidi kusimama na kumtawala Yesu Kristo, Joan Nekesa mahali penye upo Baba, mpiganie. Wewe ni Mungu unayemuinua, wewe ni Mungu uliyeweka mawazo katika roho yake, wewe ni Mungu uliyeweka nguvu za huduma katika ndani mwake. Baba aliomba akasema kwamba simama na kazi yake. Yesu, usinyamaze wakati ambao anatafakari Kristo kukufanyia mazuri katika huduma. Shetani anasimama na pingamizi, shetani anasimama na visirani. Bwana Yesu, simama pamoja naye, usimwache Mungu wa Israeli, usimwache Simba wa Yuda. Yesu, mtawale, nami nitakuinua, nami nitasema asante. Bariki kazi yake Mungu wa Israeli, bariki maisha yake, mlinde nikijua kwamba yeye ni muweza, tegemeo na nguvu katika maisha yake. Ni wewe tu Mungu ambaye anatazama, ni wewe tu Mungu ambaye anatamani. Umekuwa mwema Yesu, umekuwa hodari. Asante kwa upendo, asante kwa heshima, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa msaada wako, maana Yesu hakuna mwingine kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba hata na kuamini. Bwana awabariki, Bwana awainue. Tukutane kwa wakati mwingine. Shalom.
Mpendwa, nataka nikuingize hasira ya kukataa sauti ya shetani, hiyo inayosema kwamba umechelewa, hiyo inayosema hutowahi barikiwa, sauti hiyo inayosema kwamba wewe ni wa laana, hauna maana, hautowahi fanikiwa. Walio ndani ya Yesu kamwe hawajachelewa. Bwana, nikiwa na wewe, mimi nikiwa na wewe kwenye
Nini?
Mpendwa, nataka nikuingize hasira ya kukataa sauti ya shetani, hiyo inayosema kwamba umechelewa, hiyo inayosema hutowahi barikiwa, sauti hiyo inayosema kwamba wewe ni wa laana, hauna maana, hautowahi fanikiwa. Walio ndani ya Yesu kamwe hawajachelewa. Bwana, nikiwa na wewe, mimi nikiwa na wewe, kwenye huduma nikiwa na wewe, ninapoimba nikiwa na wewe, nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa na wewe, nikiwa na wewe Baba, nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa na wewe Masia wangu, Nikiwa